Wiki mbili zilizopita Ayo TV pamoja na millardayo.com tuliripoti hizi taarifa za kutokea Moshi ambazo zilikuwa zinamhusu mwanamke mmoja ambaye anadaiwa kwamba alifumaniwa na mme wa mtu na ikapelekewa kapigwa. Zile video zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa yule mwanamke tulizungumza naye akasema kwamba hajafumaniwa kama ilivyodaiwa, bali alikuwa kwenye eneo lile kwa ajili ya kufanya masuala ya kibiashara. Sasa tumefika hapa nyumbani unapopaona sasa hivi, yule mume pamoja na mke wamesharudi nyumbani kwa sababu jeshi la polisi pia lilikuwa linawatafuta, lakini pia baadaye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira alisema kwamba warudi waweze kuzungumza hili swala kimila. Sasa wamerudi nyumbani. Sisi tumempata Vincent siku ile ya tukio, yeye ndo ambaye alifumaniwa na yule mwanamke na amekiri kwamba ni kweli yule alikuwa ni mpenzi wake na wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Na swala la fedha ambalo lilizungumzwa na yule mwanamke, alidai kwamba aliibiwa shilingi 900,000 sio za kweli, bali alikuwa na shilingi 37,000 peke yake. Lakini pia mama ambaye ni mke wa huyu bwana Vincent ambaye anajulikana kwa jina la Mama Sharon, pia na yeye amezungumza, lakini kwa masharti ya kutokutaka kuonekana kwenye video. Tutazisikiliza sauti zao na tutasikiliza vile vitu ambavyo wamevizungumza pamoja na watu wengine ambao utawasikiliza hapa hapa kwenye Ayo TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kuandika Millard Ayo pamoja na kubonyeza kialama cha kengele ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina la Godfrey Thomas _AyoTV. Tembea na sisi uweze kusikiliza yale ambayo yamezungumzwa. Na Vincent, hebu tuambie siku ya tukio ilikuwaje, kwa maana ya kwamba tangu ulipoanza kufumaniwa, kwa sababu umesema kwamba mke wako ndo wa kwanza kufika na alipofika alikutana na kisado au kikopo kidogo nje. Hebu tusimulie mkasa mzima ulikuwaje baada ya mke kufika pale.
Huyo dada anaitwa Vero Kimaro, yeye nilimfahamu akiwa anafanya kazi sehemu anakouza vinywaji panaitwa Mbosho Bar kama mhudumu muda mrefu kidogo.
Bwana Vincent, hebu tuambie siku ya tukio ilikuwaje, kwa maana ya kwamba tangu ulipoanza kufumaniwa, kwa sababu umesema kwamba mke wako ndo wa kwanza kufika na alipofika alikutana na kisado au kikopo kidogo nje. Hebu tusimulie mkasa mzima ulikuwaje baada ya mke kufika pale.
Sinki umemwaga maji asubuhi. Umeona? Akaona sado iko nje ina maji nusu. Kwa hiyo kuna mtu ametumia, kuna mtu kachuma choo sasa hivi asubuhi. Hapana. Kaja ukutani. Ukutani dirisha liko hapa, dirisha kama ile ulifanya ile nyumba. Ile dirisha la wavu.
Dirisha kitanda.
Na wavu na pazia kwa ndani. Kwa hiyo akatuma message. Pale dirisha kutuma message hata kama umeweka vibration, mtu kule nje anasikia.
Eh.
Kwa hiyo akatuma message da, akasikia vibration pale ndani. Nikamwambia dada, nikamwambia unaona? Kimenu akaniambia weka flyover.
Flight mode.
Umeona siweka flyover, fly nini bana? Akachukua simu yake akafanya hivi akaweka.
Flight mode.
Sasa alipoweka, mwisho sasa ni party na ameshasikia mlio wa message kule ndani. Akachanganya sado wa maji nje, akachanganya choo kimetumika asubuhi, akachanganya mlio wa message ndani, akasema hapana da. Asubuhi saa 4 hiyo akaona hapana. Hapa nadanganywa. Akampigia usawa mdogo wangu simu sasa huyo wa kike. Kwanza akaniandikia message kabla sijaweka flyover, akanipigia simu, akaniandikia message akaniambia naomba funguo za hapa nataka nichukue mahindi. Nikamwambia funguo anazo mdogo wangu huyo wa kike sasa.
Hapo hujui kama mtu yuko nje.
Najua. Nikamjibu kwamba akapiga simu akaongea taratibu bila kusikia, akamwita mdogo wangu kwa njia ya simu. Mdogo wangu wa kike akaja. Wanakuja pap pale nje kuna koka fulani hivi. Pale kata pale koka mimi nawaona kwa hivi nikiangalia nawaona wale pale wamekaa kwenye koka wanadisiana. Sasa mke wangu anamuuliza jana ilikuwaje? Kwa sababu mdogo wangu jana alikuwa naye mchana kutwa kwenye issue zangu. Akanamuuliza, anamuongea pale akamwambia mke wangu anamwambia hawa wako ndani. Mdogo wangu anamkatalia ambao una uhakika gani? Akamwambia wako ndani. Mdogo wangu anakataa. Akamwambia navunja huo mlango. Mdogo wangu akamwambia mlango ukivunja mlango wa mama, mama akisema mlango wako umevunjwa, tutajenga picha gani? Hajakaa sawa, teke la kwanza. Teke la pili. Mimi niko nyuma mlango, yani mlango ni huu hapa, niko hapa. Yaani sasa nakuachia naona. Teke la kwanza sasa naachia naona. Teke la pili kinaposogea naona. Nikarudi chumba cha pili. Babu vunja huu mlango ulifunguka. Akasema tayari umeshafunguka, akadekelea akaona hamna ki. Sasa mlango wa pili ndani kuna venti ambayo kuna venti juu ya mlango ambayo ni ya wavu. Akachukua stuli akapanda juu ya venti akachungulia. Akatuona.
Wewe unafanya tuko chini.
Nyie sasa mmekaaje hapo?
Wakati hata mshavunja ule mlango wa kwanza, nilimuita ule dada, tuchumae chini ya ule mlango.
Msali.
Ile akipanda pale kwenye venti asituone, tuchuchumae kwa hapa, akipanda hapa juu asituone hapa. Ule dada akachelewa kuja kuchuchumaa. Akatoka nje akamwambia dada yangu unapiga ukunga watu waje.
Waje.
Akasema sasa apige ukunga hapa sasa shazi tena itokee tena hapa. Shazi nikute tena hapa. Akamwambia dada nikwambie kitu moja. Jana sisi tulikuwa wote, tukaenda paka gesi tukakataa, Ukang'ang'ania kuja huku kwa sababu ya maslahi yako. Sasa nafungua mlango mimi na timu, wewe utapambana mwenyewe.
Utimka.
Nikafungua mlango karakacha, ule wa pili, ule ambao tulikuwepo. Ule walivunja yeye, baada ya kuvunja alirudishia akatoka nje sasa. Alifanya kurudisha hivi. Sasa simesharibika, akarudisha hivi akatoka nje. Sasa naambia mdogo wangu napiga kunga watu waje. Akiwa barazani anaongea hivyo, nikamwambia dada mimi nafungua mlango na chomo.
Machomo.
Achomoka. Kafungua mlango karakacha. Nilivyotoka dada alivyotoka fika barazani, kaanza kustaki. Kama vile kwake anaanza kustaki anashangaa hivi. Mpaka nikamwambiaje, kimbia wewe. Anatoka tu ya kwanza mara kimbia wewe.
Ngwara.
Anaanza kutoka hivi mara akalimwa.
Ngwara.
Kulimwa nikamwambia sasa pambana na kesi yako, mimi mbele.
Ukakimbia.
Nikaja hapo, unaona ile foundation pale. Kuna banda nilikuwa narekebisha pale. Nikaja pale nikakuta wanarekebisha banda pale. Kimya, nikavua nguo zangu, nikavaa nguo za kazi, nikarekebisha banda langu pale, nikamaliza.
Wala hata siku
Hapa hivi.
Ikafika kwenye saa 12 kama hivi. Akaja na mdogo wangu. Kwenye msiba Faia kule.
sawa.
Kuna msiba ulitokea pale chini. Kwa baba mkwe na Francis Kijoo huyu diwani wetu. Kuna baba mkwe alifariki. Akaja akabadilisha nguo, akavaa. Wakati anavaa anambia mdogo wangu. Mdogo wangu anamwambia yuko wapi? Akamwambia sio amelala kitandani. Mdogo wangu akamwambia amelala, ana aibu hata analala saa hizi. Mke wangu akamjibu akamwambia sasa unafanya mchezo na kazi alikuwa anaifanya jana mpaka saa hizi asilale saa hizi. Mimi nimelala nikasema anateremsha panga shingoni nini.
Kwa Faia.
Shazi kaanza kuja, ndugu akaanza kuja.
Kwa John.
Mama nani kwa nani kupigia?
Nikaona sasa ndugu anakuja hivi nitaweka hapo sura yangu, nitawaeleza nini?
Nani kidogo nipigie.
Ndugu amekuja kama hivyo amekaa, wanakuuliza swali, unawaeleza nini wakati kitu ni kweli? Mimi nikanyevaa zangu nikawacha amekaa hapo, gia za mbe mpaka
Sasa kwa nini alikataa guest sasa? Yaani ni kwamba labda hiyo
alilenga maslahi kwamba yeye amelenga kama alikuwa anamtoa teni na ile gesti tuchukue tena gesti teni nyingine kwa atatoka na mbao, ndio alichokilenga yeye.
Ile hata
Boda boda alituchukua mpaka hapa yupo.
Na alikamatwa polisi na akatoa maelezo.
Na maelezo yake kule alishaenda maelezo boda boda, alishatombolea tuchukua pale MDC na anamfahamu yule dada A to Z, anamjua A to Z tangu mimi nikiwa naye anamjua.
na mlitoka huko usiku, sio mchana kama sana.
Saa 7:30 usiku
Usiku saa 7:30
Usiku.
tukafika pale Oysterbay, kuna grocery kwa wazi tena, tukakaa tukanywa bia moja moja.
wakanywa pombe na wakaja polisi waje wakachukua wale wadada pale kwenye ile grocery pia wakaenda wakatoa ushahidi kwamba hawa watu tuliachana hapa saa 8 kasoro.
Usiku sasa kuna grocery moja iko pale, ile grocery ni askari mmoja ifunguagi, kwa hiyo wanakuwa wana uhuru fulani.
Wanaweza kunywa mpaka hata asubuhi.
Haifunguagi. Ile tukanywa na boda boda 3 saa 7:30 iko wazi, sababu utoe cha darajani unaiona kwa mbele hivi.
Hapo Oysterbay hapo.
Ndio wanafunga funga ingia pale kwenye bia moja moja. Mimi boda boda na dada. Yule boda boda akatuacha pale, tukaja kwa mguu. Kile njia gani ajui.
Na hakuwa na hela hata 100.
grocery mimi kukodisha.
Alikuwa na shilingi 30,000 kwenye pochi yake. Mimi nilimpa shilingi 7,000. Umeshanielewa? Alikuwa na shilingi 37,000. Wakati mke wangu anampatia kikongoto, alimnyang'anya ile pochi. Akamwambia, kumbe familia yangu inateseka, wewe unakaa na mume wangu unatumia hela zote. Fungua ile zipu yake akakuta kuna shilingi 37,000. Akachukua shilingi 30,000 kwenye pochi, akamtia shilingi 7,000, akamwambia nauli ya kurudi ulikotoka.
Sema 900,000.
Na baadaye saa ile baada ya tukio kuna kwenye ile clips
6,000, 5,000 ni ya 5,000 na noti na 1,000, 500 500 mbili ni 7,000.
kama uliona kuna mama alimwambia hivi, usimpige tena, msamehe, ni mke mwenzako, usimpige tena, msamehe. Kwa hiyo akamwacha, akamwambia ondoka. Alipoondoka akanipigia simu, nikapokea. Akaniambia mke wako kanizalilisha, kanipiga, kachukua na nini, na watu wamechukua na video, wanataka warushe mtandaoni, wamechukua na hela yangu. Akamwambia shilingi ngapi? Akaniambia shilingi 30,000. Nikamwambia mimi sitaki lawama, 30 yako nakurudishia.
Nitakutumia.
Na akamtumia.
Alituambia.
Nikamtumia 30,000 yake.
Malia ni mke wa ndoa Bwana Vincent Malia. Nina watoto naye wawili. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, jambo hili nililifanya kweli mimi, na kweli nilimshambulia yule kwa hasira, nilimpiga ipasavyo, kwa sababu sio mara ya kwanza kumuonya. Ni hasira. Hata mnaponisikiliza sasa hivi nina hasira, lakini Mungu amenisaidia ikatulia. Lakini sikuwa na jambo la kuweza kuvumilia, maanake hakuna mama mwenye ndoa, mwenye familia yake aweze kufanya kumuona mtu mwenye mdada aliyeshawahi kumuonya mara mbili mara tatu achana na mume wake harudie kitendo kile kile. Ni kwamba alinionyesha dharau. Mimi nilipata hasira kwa sababu hakuna mtu ambaye ajui kwamba mjini kuna gesti. Ni bora angefanya gesti huko mjini, wakakaa huko mjini wakamaliza, kuliko kunivamia mpaka nyumbani kwa mama mkwe wangu ninapolala mimi na ninapoishi na mume wangu na ninapofanya shughuli zangu. Kwa kweli jamani wananchi, hili jambo sio jambo zuri sana. Na nilifanya vile ni hasira, haikuniruhusu mimi kuweza tena kuvumilia kwa ile hali. Na ndipo nilipomfanya vile mnavyoona kwenye hizo video zilizorushwa.
Na ukitaka kutafakari, sisi ni binadamu, hakuna binadamu ambaye hana makosa. Mimi ni mwanamke, nina uchungu, nina familia, nina majukumu, na majukumu haya yananikabili mimi. Sasa nikiangalia mtu ambaye ni mchwa ananifilisi na kunifuata mpaka nyumbani kwangu, kwa kweli mimi nilishindwa kuvumilia. Duka tumefunga, yuko huku nyumbani sasa hivi. Na hili ni Mungu amefundisha kwa mume wangu na kwa yule dada. Hili liwe fundisho kwa Tanzania nzima au kwa dunia nzima. Magufuli anakuambia fanya kazi, na asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo sisi binadamu au sisi vijana, sisi wanawake, wa baba, wa mama na hata watoto wafanye kazi. Alikimbia hatua moja ya pili, mimi nilichofanya nilimteka kweli, akadondoka kwa mbele. Kushika kiuno ndio ile chachandu ilifanya nini? Ilikatika, na wala sio cheni ya godi wala cheni ya thamani, ni chachandu alikuwa amevaa kiunoni. Sasa mimi niliposa nilijua kwamba amevaa skin tight, hajavaa chupi. Baada ya lile dela kufunuka akiwa amebinuka chini. Skin tight kabaki huko chini, inaonekana huko chini, na mimi niliposa nilikuwa alipokuwa anakimbia nilivyomdaka kile nani kiuno, ile chachandu ikakatika. Ni chachandu. Cheni ya gharama ni cheni ya shilingi 1500 pale Mbuyuni, chachandu zile.
Hawa watu tayari washarudi tangu ile Jumapili. Nini kinaendelea?
Mimi kwa majina naitwa Juma Raibu. Kama unavyojua ndugu watazamaji, hususani wapenzi wa Millard Ayo TV, ni kweli nilikabidhiwa jambo hili na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, hili nijaribu kulifuatilia kwa kina. Na kama mnavyojua, ni lazima sisi kama viongozi wa kuchaguliwa au viongozi wa umma au wawakilishi wa serikali tuweze kufuatilia jambo na kuweza kulipatia conclusion yake. Leo hii nimepata taarifa baada ya kuwatafuta hawa washukiwa kwa muda mrefu, jeshi la polisi tayari wamewatia nguvuni hawa washukiwa wote wawili, kwa maana mume na mke. Na ninavyozungumza tayari wameshakwisha kudhaminiwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii chini ya kifungu cha sheria 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Na hivyo basi tuko nyumbani kwenye familia hii ambayo tayari mume na mke wamerudi nyumbani ili kuweza kuendelea na familia yao, lakini pia jeshi la polisi tayari linaendelea na uchunguzi wao, tayari linaendelea na taratibu za msingi za kuweza kucompile jalada hilo ili liweze kwenda mahakamani. Ninachowaomba wananchi wenzangu, ninachowaomba familia hii waendelee kuwa watulivu, waendelee kuwa wasikivu, lakini pia nimeshauri familia hii waache kujichukulia hatua mikononi, hata kama mlalamikaji yeye alikuwa anakosa la aina moja au lingine. Vyombo viko wazi, sheria iko wazi. Kama walimuona ana tatizo lingine ambalo amelifanya, basi ni vyema wangeenda katika forum ambayo inatakiwa. Kwa hiyo mimi kama diwani nimekamilisha leo kuhakikisha kwamba watu wao wameshapatikana na wameshaendelea na taratibu zao za msingi za kipolisi, na baadaye wataendelea na forum ya kimahakama ili haki itendeke. Kama tunavyojua, mahakama ndio sehemu pekee inaweza kutoa haki ya msingi ya makosa ya jinai. Basi.
Kwa jina naitwa Margaret Emmanuel Temba. Mimi ni dada wa Vincent Cassian Mallya. Na tunashukuru kwa tukio lililotokea siku mbili tatu au wiki mbili zilizopita. Tumelimaliza salama na wahusika wamerudi salama, washajisalimisha na kwa ujumla maisha yanaendelea. Ila tuko tuna hamu sana ya kukaa naye na kuzungumza naye na kumuuliza, japokuwa sisi tunasikia kijuujuu kwamba yule mwanamke ni mke wake wa siku nyingi, yani ni mtu wake wa karibu wa siku nyingi, ila kwa yeye kututhibitisha hatujapata uhakika, japokuwa na yeye mwenyewe alihojiwa jana sui akasema ni kweli yule mwanamke alikuwa ni mtu wake na alikuwa anamfanya kwamba anashindwa kuihudumia familia yake, sio amemfilisi, sio kauza gari. Kwa kweli kwa sisi hatujui kama ni kweli, ila yeye kama yeye hatujakaa naye tukazungumza naye kiundani zaidi.